Shirika la Nyumba la Taifa NHC limetoa msaada wa jengo la mama na mtoto kwa wananchi wa kijiji cha Kawawa, halmashauri ya Chamwino, jijini Dodoma. Muuguzi wa zahanati hiyo Esther Ng'ata amesema jengo hilo pia litakuwa na huduma nyingine na litaondoa kadhia ya kutokuwepo kwa faragha kwa kina mama wanaojifungua.
Tunashukuru sana kwa msaada wa shirika la nyumba kuja kutujengea jengo la mama na mtoto. Hapo mwanzo tulikuwa na changamoto kama wagonjwa wa nje wako hapa na mama mjamzito akija kujifungua hapa kunakuwa hamna usiri. Kwa hiyo tumechanganyika hapa, hiyo ndio ilikuwa shida. Mama mjamzito anapokuja kujifungua anatakiwa apate faragha ambako kuna usiri, hatimaye Mungu akimsaidia anatoka salama, lakini kulikuwa hamna usiri kabisa. Mama akipiga kelele ndani huko huko, wanaume wanasikia kila kitu mnachoongea.
Na katika zahanati yenu hii, walau kwa siku mnaweza mkahudumia wagonjwa wangapi?
Kuna vipindi, kwa mfano saizi kiangazi, kwa siku tunaweza tukapata wagonjwa 20, lakini wakati wa masika mpaka 50 kwa siku.
Nafikaga hapa kumleta mtoto kliniki ambaye ni mjukuu wangu.
Na unazungumziaje huduma ambazo zinatolewa?
Huduma zinazotolewa hapa? Huduma zinazotolewa hapa ni huduma kama watoto na si wakubwa tunakuja kunywa dawa lakini ya kununua.
Aha, asante. Lakini bado kuna na baba mwingine ambaye yuko mahali hapa. Jitambulishe jina lako kwanza.
Asante. Mimi naitwa Francis Gailo, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Nondolo.
Unazungumziaje sasa hatua ya ujenzi iliyofikiwa mpaka hivi sasa?
Hatua ya ujenzi kwa kweli ni nzuri sana na tunashukuru sana endapo mpaka litakamilika kwa muda mwafaka, basi wazazi na watoto wakapata huduma kwa karibu zaidi.
Unadhani msaada huu umekuja kwa wakati ambao mlikuwa mkiusubiria?
Ndio.
Kwa nini?
Kwa sababu muda wa mvua, kipindi cha mvua, wazazi wanapata shida kubebwa na pikipiki kupelekwa kituo cha afya Chamwino,
ambapo ni mbali kutoka hapa.
Ni mbali kwa kweli.
Aha. Haya ni maoni ya mmoja kati ya wenye viti wa kijiji cha jirani ambaye lakini naye baadhi ya wanakijiji wenzake wanapata huduma hapa ya mama na mtoto. Katika kijiji hiki cha Kawawa tunaye mwenyekiti wa kijiji. Hebu tuzungumze na mwenyekiti huyu tusikie naye lipi analizungumzia hususan ujio wa ujenzi wa jengo hili jipya ambalo linajengwa na Shirika la Nyumba la Taifa ikiwa ni katika kutimiza sera ya huduma kwa jamii.
Kwa majina naitwa Jonas Kibahula Masunyiro, mwenyekiti wa kijiji cha Kawawa. Mimi hapa niko kwa niaba ya wananchi wote wa kijiji cha Kawawa. Tunashukuru sana tumepata huduma hii ya jengo hili la shirika la nyumba kwa ajili ya msaada wa mama na mtoto. Tunashukuru sana kwa kweli.
Lakini tukitazama katika zahanati yenu tunaona baadhi ya majengo mengine yapo. Unazungumziaje haya na unadhani ujio wa jengo hili la NHC linakwenda kuleta tija gani kwenu ninyi wanakijiji?
Kwa kweli na sisi tunavyoangalia kwa macho kweli inaenda vizuri. Tunaomba tufike mahali wa mama na mtoto kwa kweli wapate huduma nzuri. Tunashukuru ikifika mahali pazuri, tunashukuru sana.
Hapo awali huduma ilikuwaje kwani?
Hapo awali huduma kwa kweli wa mama kwa kweli hawa manesi wakishindwa kazi hapa kwanza kwenda Chamwino ni shughuli nyeti kabisa. Ukikuta daraja pale imejaa maji ndio hivyo kwa kweli inakuwa shida kabisa. Tunashukuru sana likiisha fika mahali pazuri, tutashukuru sana. Ilikuwa shida.
Ni mwenyekiti wa kijiji cha Kawawa katika wilaya hii ya Chamwino ambapo Shirika la Nyumba la Taifa limetoa msaada wa ujenzi wa jengo moja kwa ajili ya kuongeza huduma katika zahanati hii ya Kawawa.
Nikusiendelea kufuatilia Uhondo TV ili kupata update mbalimbali, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu.